Swali la mwisho kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Esther Matiko, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua serikali na mamlaka ya kutoa ardhi kutoka kwa wananchi kwa ajili ya matumizi mbadala kama vile uwekezaji au matumizi mbalimbali kwa taasisi za umma na binafsi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini sheria ya ardhi ya mwaka 1999, sheria namba 4 kifungu cha 3 kifungu kidogo cha I na G kinatamka bayana kwamba pale mtoaji anapochukua ardhi kutoka kwa wananchi lazima ahakikishe amefanya uthamini wa haki na ukamilifu, lakini zaidi ahakikishe analipa fidia kwa wakati. Kumekuwa na haya mazoea ya kufanya uthamini lakini inachukua muda mrefu sana bila kulipa fidia katika maeneo haya ambao Watanzania wamechukua ardhi zao ili waweze kwenda sehemu zingine na kuweza kuanzisha makazi na kufanya shughuli za kijamii na kiuchumi. Ningependa kujua ni nini hatua ya serikali kuhakikisha kwamba pale tathmini inapofanyika basi hawa wananchi wanalipwa fidia zao kwa wakati ili waweze kwenda kuendelea na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa mkoa wa Mara, kama ifuatavyo. Ni kweli sheria ya ardhi tunayo na imetoa maelekezo kwa watumiaji wote, na kwa sera ya serikali yetu nchini, ardhi ni mali ya serikali na ni tofauti sana na maeneo mengine, na kila mtumiaji wa ardhi hii ni lazima apate kibali. Sisi tunaita hati. Ile hati ni kibali cha matumizi ya ardhi ambacho kinaeleza umepewa ardhi hiyo kwa ajili ya nini: kujenga nyumba, kuweka kiwanda, unataka kuweka shamba, yote hivi vinatoa hati. Kile ni kibali cha serikali kwa mtumiaji. Ndio utaratibu ambao tunao, na ndio kwa sababu tunasisitiza kila aliyejenga nyumba, mwenye shamba, anataka kufanya biashara, kiwanda, lazima apate hati, maana apate kibali kutoka serikalini. Sasa kwa kuwa ardhi hii ni ya serikali, inaweza kuwa na mahitaji ya uendelezaji kwenye eneo ambalo tayari watu wapo wanafanya kazi zao za kilimo, maisha yao ya kawaida. Pale ambako tunahitaji ardhi hiyo na hapo pana watu wanafanya shughuli zao, ili kuwatoa tunafanya uthamini. Katika zoezi la uthamini ni lazima uende kujua eneo hilo la ukubwa huo ambako mwananchi huyo yupo, kama alipanda mazao, mazao yote yamewekwa bei maalum kama uthamini, lakini pia kama amejenga nyumba, nyumba inafanyiwa uthamini na kadhalika. Kwa hiyo serikali inapotaka kufanya jambo hilo au yeyote anapotaka kutumia eneo hilo ambalo mwananchi yupo, swala la uthamini limezungumzwa pia na limesisitizwa, na hili lazima lizingatiwe kwamba mtu anapotolewa eneo moja kupelekwa eneo jingine kwa lengo la kutumia eneo hilo, iwe ni kwa uwekezaji au kufanya kazi nyingine, ni lazima uthamini uwepo. Najua yako matatizo kadhaa maeneo mbalimbali, wengine huchukua ardhi bila fidia, wakati mwingine kuna kutokuwa na makubaliano, wakati mwingine wananchi wenyewe wakaamua kutoa ardhi ili shughuli muhimu ifanywe. Lakini pale ambako kuna matatizo, Mheshimiwa mbunge, kama unalo eneo ambalo bado kuna malalamiko na yanahitaji wananchi wa eneo hilo kupata haki yao stahiki, bado una fursa kuonana viongozi wa eneo hilo waanze utaratibu wa kwenda kufanya uthaminishaji ili wananchi wote waweze kulipwa fidia yao kulingana na ukubwa wa ardhi na thamani ya mali zilizopo. Kwa hili limesisitizwa na linasimamiwa maeneo yote ili tutende haki, kila mmoja apate kupata haki yake kulingana na ukubwa wa eneo lililoachwa kwa ajili ya shughuli hiyo mpya. Huo ndio utaratibu tulionao ndani ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana